Maamuzi. Hatufanyi maamuzi kwa kuwa tuna hela nyingi. Hatufanyi maamuzi kwa sababu tuna watu wengi. Hatufanyi maamuzi kwa sababu unatupenda. Tunafanya maamuzi kwa sababu tunamwamini Bwana kwamba huu mwaka lazima tutajenga, huu mwaka kuna watu lazima wataolewa, huu mwaka kuna kitu lazima kitatokea. Hatuwafanyi hayo maamuzi kwa sababu tuna backup. Backup yetu ni Kristo Yesu. Backup yetu ni neno la Bwana. Tunamwamini kwamba Mungu atafanya. Ndio maana umesikia kwa ujasiri nimesema hata aliyefeli ana nafasi ya kumshukuru Bwana, kwa sababu hiyo ni ishara ya kwamba bado ninakuamini Bwana, maisha yanaendelea, utanipiga tena hatua. Tuna watu wako hapa hawana mipango, hawana maono, wanaishi tu ili mradi wanaishi, alafu wanasema Bwana atanifanikisha. No, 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 no. Lazima Mungu anamwambia Habakuki, andika maono ulio nayo yawe wazi, yasomeke kama maji, yatatimia. Yakichelewa yangojee, kwa kuwa hayatachelewa, yatatimia kwa wakati wake. Unataka Mungu akutendee mambo makuu, una ukiroho, lakini swala la ufahamu umeliacha. Lazima useme huu mwaka nataka 1, 2, 3, naamini Mungu atafanya. Hata kama fedha ni chache benki, lakini namwamini Mungu aliyenipa huu mwaka atanisaidia kumaliza ile nyumba, atanisaidia lile shamba, atanisaidia wale watoto. Imani ni kuwa na hakika, watu wa Bwana. Historia za familia zetu karibu wote sio nzuri, hali ya maisha tulionayo wote sio nzuri, lakini historia ya Mungu ni nzuri, hali ya maisha ya Mungu ni nzuri, na sisi ni watoto wa Mungu. Lazima uwe na imani ndani yako kwamba huu mwaka something is going to happen. Lazima kuna kitu kinaenda kutokea.